Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Bwana Yesu kwa sababu ya siku zile za maombi. Nilikuwa na mambo magumu matatu ya kuomba.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Jina langu ninaitwa Esther, nimetokea Sanya Juu, wilaya ya Siha, Kilimanjaro.
Sawa. Haya, twende.
Basi nilikuwa na mambo matatu ya kuomba magumu.
Ndio.
Kwanza ni kuumwa, na kwa pili nilikuwa ninaomba kwa ajili ya watoto, ninao watoto yatima. Nilikuwa naomba kwa ajili yao, nilikuwa nimekwama kwenye mshahara. Sasa wakati nikiwa nimeomba, nilipokwenda kulala, basi nikapata kutumiwa shilingi 190,000. Nikamshukuru Bwana kwamba nimeshapata nusu. Basi nilipoendelea kukaa, Mungu akajibu yote.
Haya, mpe Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus. She's giving glory to God. We had 3 days of prayers, fasting and praying, and she was here for the 3 days we had. And she had big three things that she was asking from God. First of all is that she was sick, and God healed her. And the second is that she have an orphanage that she's taking care of, and that she was in need of money. And at the end of that 3 days of prayers, God opened a door for her to have money.
Basi nikapigiwa simu nikaambiwa kuna wageni wamekuja kutembelea watoto, wakatoa shilingi 300,000. Nikamshukuru Bwana. Alafu nikaendelea, nikawekewa kwenye simu yangu hela tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo milango ikafunguka, yale ambayo yalikuwa magumu Mungu akayafanya yote.
Milango ikafunguka, Mungu akayafanya. Nilikuwa nahitaji mshahara, nilikuwa nahitaji viatu vya watoto wa kwenda shule, nikapata pesa.
Barikiwa sana mama, asante sana.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Mama, God bless you. Clap for Jesus.
Karibu.